Asilimia hizi za utendaji wa kazi katika utekelezaji wa mambo haya, basi utuambie kwa heri.
Twende kimataifa sasa. Kesho ni kesho. Kesho inatajwa kwamba ndio siku ambayo itasainiwa yale yanayotajwa na kila mtu kwa maana yake, wengine wakiita makubaliano ya kumaliza vita Marekani hao, wengine wakiita makubaliano ya kukubaliana kwenda kuanza mchakato wa kumaliza vita.
Naam. Naam.
Lakini wakati hawa yanaendelea, kiu imekuwa ya watu wengi kufahamu ndani ya hayo makubaliano kuna nini. Lakini mpaka sasa ambalo limewekwa wazi, ambalo lipo ni Lebanoni isiguswe, isishambuliwe tena.
Bila shaka.
Sasa wakati hilo linaendelea, Israeli yenyewe ni kama sikio la kufa, ameshambulia tena Lebanon.
Tayari anafanya mashambulizi.
Unaona kesho akisaini, sababu mwakilishi ni spika wa Irani atakuwepo kwa ajili ya kusaini, na Marekani itakuwa na wawakilishi wake.
Kusainiwa kunaweza kufanyika, nitumie maneno haya, kunaweza kufanyika, lakini ninayaona makubaliano haya ambayo mimi ninaendelea kuyaita kama nilivyozungumza siku ya Jumanne ya awali. Kwa Kiingereza hii inaitwa Memorandum of Understanding au MOU. Ukitafsiri kwa Kiswahili ni hati ya makubaliano ambayo inahusisha masuala fulani hapa. Nilikuwa nasoma waraka huu jana na leo, unahusisha vipengele 14. Ukiangalia vile vipengele hakuna kipengele hata kimoja, au unaweza kusema commitment hata moja, iwe ni kwa upande wa Marekani au Iran, ambacho kinahitaja Israel. Au hakuna commitment hata moja ambayo ina sura ya maslahi kwa Israel. Kwa hiyo pointi yangu hapa ni kwamba inawezekana kabisa makubaliano kesho yakatiwa saini, lakini uhai na namna gani ambavyo yataendelea kuwa salama, hapo ndio napata mashaka kwa mantiki kwamba kama kwenye commitments 14 kwa upande wa Marekani na commitments 14 kwa upande wa Iran, hakuna hata moja ambayo ina sura yoyote ya maslahi kwa Israel. Ni kwa kiasi gani Israel itaendelea kuheshimu maelekezo ya Marekani dhidi ya kutoshambulia mji wowote ndani ya Lebanon au Palestina kwa kipindi chote cha siku 60 kuelekea kwenye kutiwa saini mkataba wa amani au hata baada ya hizo siku 60 zenyewe. Hapo ndipo bado ninapata shida.
Kuna wasiwasi. Nimekuuliza swali la itawezekana kwa sababu jana kwenye hotuba ya Rais Donald Trump akiwa kwenye mkutano wa G7 ambao unafanyika pale Ufaransa, amenukuliwa akisema makubaliano yaliyofikiwa na Irani sio mwisho, akisema Marekani itarejea kudondosha mabomu ikiwa hawataridhishwa na makubaliano ya mwisho.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa wanakwenda kuanza kusaini, kuanza mazungumzo mengine. Hayo ya mwingine ya kifeli, anasema sisi tutarudi vitani, tutarudi mjini.
Donald Trump yuko desperate, naweza kusema yuko katika hali ngumu sana kisiasa Marekani. Kwa hiyo ukisoma waraka wenyewe huu wa point 14 kwa pande zote mbili, hakuna mahali unapotaja kitisho. Lugha iliyotumika humu ni ya kidiplomasia zaidi. Donald Trump anatumia kauli za kisiasa kama kujaribu kuwin mioyo ya Wamarekani, hasa wale ambao wanaonekana kuwa skeptical au kuwa kinyume naye kadri muda unavyokwenda. Na wengi sana, kwa mfano katika haya matakwa 14 au commitments 14 kwa upande wa Marekani, wanachukizwa na hili la Marekani kucommit kulipa dola bilioni 300 kama sehemu ya fidia kwa Iran. Hii kitu wa Marekani hawapendi. Lakini pia hata hili sambamba na hilo bi yake ni ile kuondosha vikwazo vilivyokuwa vimewekwa kwa mali za Iran zenye thamani ya karibu bilioni 2 ndani ya Marekani. Hii wa Marekani wengi inawachukiza, na ndio maana unaona kwamba zinakuwa zinakuja kauli anasema bilioni 300 hatuna mpango wa kulipa, lakini imeandikwa katika hii hati ya makubaliano. Hizo kuondosha vikwazo hivi vilivyokuwa vimewekwa kwa mali zao ndani ya Marekani haipo. Hata hili la kusema kwamba tutadondosha mabomu ni kama namna ya, unaweza kusema ni kama ile sura kuendelea kuwatia moyo, kwa sababu ukisoma hati ya makubaliano yenyewe inayotiwa saini kesho Ijumaa, inachosema mojawapo ya commitment kwa Marekani ni kwamba ndani ya siku hizi 60 pamoja na mambo mengine Ni pamoja na nchi zote mbili kujizuia kutofanya shambulizi lolote lile au hata kitisho chenye sura ya aina hiyo. Kwa hiyo haya Donald Trump anayozungumza ni kauli za kisiasa ambazo unaweza kusema zina sura tu ya kujaribu kuwin mioyo ya wale wanaoonekana kuwa wakosoaji wake, ambao kadri siku zinavyokwenda na kwa kuzingatia mtanziko huu wa uchumi, gharama ya maisha inazidi kupanda katika upatikanaji wa bidhaa na huduma katika nchi hiyo kwa raia hasa wa kawaida, inaonekana kuongezeka hasira kwa watu. Kwa hiyo hii ni kwamba sisi si kwamba kwenye hili tumemaliza au tumepoteza nguvu, bado tunaweza kufanya chochote kile.
Bado.
Sisi ndo bado tuna run show hii. Ni kama unaweza kusema ni kama zile jitihada za mfamaji katika kutapatapa, lakini kimantiki ukisoma huu waraka wa makubaliano wenyewe wa sasa ambao unakwenda kutiwa saini Ijumaa, hakuna kauli yenye sura ya tutakwenda kudondosha mabomu tena, haipo.
Haipo. Mimi hayo makubaliano siyaelewi pasipo Israeli kuondoa majeshi ugaibuni huko, naona kama mchezo tu. Anaitwa Renatus Matem, yupo Moshi pale, ameandika ujumbe wake. Asante. Na mimi pia ni miongoni mwa watu wasioelewa. Manake kwenye makubaliano kuna makubaliano ya kwamba msishambulie Lebanon. Anayeshambulia Lebanon ni Israeli ambaye mezani hajakaa.
Na ndio maana ukisoma haya ukisoma hii hati ya makubaliano pamoja na mambo mengine inaeleza kwamba Marekani na washirika wake wote, kwanza kwa upande wa Marekani kwa mfano, hatatakiwa tena kuongeza vikosi vyovyote vile katika eneo la Mashariki ya Kati kuizunguka Iran au katika mataifa yale washirika wake. Lakini pia ni pamoja na kushinikiza yale yote ambayo yamekuwa yakitokea kwa washirika wa Iran, Lebanon, huko Palestina, na kwingineko, Yemen, Syria, huko kote washirika wake waondoshe kuendelea kushikilia ardhi ambazo wanashikilia. Lakini narudi pale pale, hofu yangu ni kwamba ni kwa kiasi gani Israeli ina utayari na hili?
Ndio swali hilo.
Kuondosha majeshi yake, kuachilia ardhi zaidi ya 60% ambayo imeshazishikilia katika eneo kwa mfano kama Gaza, na wamesha hapa kwamba hawana mpango wa kwa hiyo ni kwa kiasi gani Marekani atafanikiwa kumshawishi au kumshinikiza Israel kuheshimu makubaliano haya, ikiwemo hili la kuondosha majeshi yake katika maeneo kama Gaza, na kusitisha mashambulizi katika zile fronts zaidi ya 4 ambazo anaendelea kufanya ikiwemo Syria, Yemen na kwingineko. Hapo bado na mashaka.
Kuna mashaka. Bwana, sisi tutarudi kwa ajili ya wino mzito. Endelea kubakia na sisi na kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye
Snoop. Praka Katumba. Wewe kama Snoop wako yupi?
Si yule kaka kwenye biti lao lile. Ana asili ya kishombe shombe ila akazaliwa TZ.
Max.
Sijui, lakini nahisi anaweza kawa ni sijui. Ila
naye ni Cabo Snoop yule.
Asubuhi tena yule Cabo Snoop wa kuchoma. Unajua kuna Cabo Snoop mtu afu kuna Cabo Snoop wa kuchaji. Fresh ni nani yule Max ni wa kuchaji.
Kwa
Ndugu zangu, kama rais halali, wewe usingizi unautoa wapi?
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Tukirudi kwenye utambuzi, kabla mtoto hajaonyesha ile hali ya kuletwa kwa wataalam, mzazi atatambuaje sasa hapo, yani dalili kwamba mtoto wake yupo kwenye hatari ya kupata saratani ya macho?
Ya, ni swali zuri ndugu mtangazaji. Dalili ya mwanzo kabisa ambayo inaweza ikatokea kwa mtoto ni pale ambako mtoto macho yake wakati wa usiku huwa yanawaka kama macho ya paka. Ama unapopiga picha pengine kwenye familia ukaona mtoto fulani kuna kwenye jicho lake kuna kadoti fulani kametokea chekundu ukilinganisha na macho ya watu wengine. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya mwanzo kabisa. Dalili ya pili, unaweza ukaona kama kuna kaweupe fulani kwenye jicho ambacho kinaweza kikafanana na mtoto wa jicho, lakini sio mtoto wa jicho. Kwa hiyo hizi dalili mbili za mwanzo ni muhimu mzazi kuweza kuzigundua na kutafuta ushauri. Pia inawezekana ukakuta mtoto ana dalili ya kengeza.
Hiyo pia ni miongoni mwa dalili za mwanzo.
Sasa watoto pia wana ile tabia, wana tabia ya kuchezesha macho. Mzazi atatofautishaje? Yaani kuna mtoto anachezesha macho, ukimwangalia hivi unaweza ukasema mwanao anakengeza, kumbe tu anafanya michezo ya kitoto.
Sawa. Kengeza nafikiri ndugu mtangazaji inatambulika ni jicho ambalo unapomtazama mtu unaona macho yale mawili, kuna moja linakutazama, lakini kuna lingine aidha litatazama nje pembeni ama litatazama kwa ndani.
Ndio. Kama inaangalia
Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kengeza. Ndio.
Oh. Kwa dalili hizo mzazi akiziona itoshe yeye kumpa ishara kwamba mtoto wake macho yake hayako sawia na ampeleke kituo cha afya.
Sahihi kabisa.
Tofauti na hizo.
Tofauti na hizo sasa, sababu zingine ni zile ambazo ugonjwa umeshafika kwenye hatua kubwa zaidi. Na mtoto anaweza akapata shida ya presha ya macho. Macho yanaweza yakawa mekundu kuliko kawaida, na kila dalili zinavyoendelea kutaanza sasa kuonyesha uvimbe ama lile jicho kuanza kutokeza kwa nje.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Hebu flow hapo, afu ndani humo unaweka neno Twenzetu Family.
Twende. Njoo.
Twenzetu
Njoo.
Umenipa mamlaka kuitawala hii dunia, kuja mbele zako Mungu na kushuhudia, unafanya matendo ajabu, kamjibu Ayubu kamtoa kwenye majaribu.
Njoo. Njoo.
Mungu unaweza, nikapata tabu, kakosa majibu, kapata magonjwa, kakosa tabibu, nkaja kwako Mungu Baba, wewe ukanipa majibu na kusifu na kuabudu.
Njoo.
Mungu unaweza. Paulo na Sila gerezani waliomba.
Sana kwa kuwa na sisi. Dakika ni 4 baada ya saa 12 kamili. Sisi tumerejea hapa. Asanteni pia kwa wale ambao mmeendelea kutuandikia jumbe mbalimbali kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Endelea kuwa na sisi bwana, tutakuwepo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Sisi ni time yetu ya kuzungumza yale ambayo yapo kwenye magazeti. Kuna yale ambayo yamezungumzwa kwenye mitandao, na sisi yote hayo tunayazungumza kwa upana wake kupitia hapa. Magazeti mengi, taarifa zilizopo. Kwanza mjadala wa bungeni unaendelea, bajeti. Kwa hiyo wabunge wanaendelea kuchagiza maoni yao, ndio ndugu yangu
Naam, kabisa.
Lakini nje ya hilo pia nimeiona taarifa hii. Taarifa niliiona jana ya mwanamama ambaye yeye hapa Tanzania amejifungua mapacha yake watano.
Watano. Hello.
Mapacha watano wa furaha, furaha mawazo, hali iliyopitia familia iliyojaliwa watoto hao kwa mpigo. Wataalamu waeleza wanavyoendelea, changamoto za matunzo zilizopo mbele yao.
Si.
Watoto watano kwa mara moja, manake kama ulikuwa hujapata watoto hapo unakuwa umemaliza.
Na nimependa sana kwamba katika hao mapacha kuna mgawanyiko wa ke na me. Yaani 2 in 1 kabisa yani.
Yaani ukiendelea hapo sasa kutafuta wengine, sasa Mungu mwenyewe atashangaa, ha jamani, huyu si nimeshamalizana naye huyu. Wapo bwana, tuwape hongera zao.
Kwa kweli wanastahili hongera. Na sasa nilipenda kwamba namna ambavyo wahudumu wa hospitali wamemsaidia mama, amejifungua watoto wake bila changamoto yoyote ile, na anazungumza kwa kweli akionekana ana afya na siha njema kwa kweli. Katika hali ya kawaida mtu angeweza kusema kwa watoto watano wote kweli hapo si angekuwa hata kuinuka au hata kunyanyua mdomo kweli kutamka neno angeweza, lakini I see yuko na afya njema na watoto wako na afya njema.
Kwanza walikuwa wanasema kwenye ultrasound na nini, mwanzoni walikuwa wanaona watoto wanne.
I see.
Sasa kwenye kujifungua watano.
Ni Mungu fundi, Mungu fundi bwana.
Tayari kweli kweli.
Mungu fundi.
Bwana, tuangazie na hongera sana bana.
Pongezi sana kwa baba na kwa baba na mama bwana.
Na ule mziki ule wa wanawaza jana, kanawaza ule mziki wa kuwa na mtoto mmoja mchanga, ile mara amelia usiku makelele, mara mlali. Vipi watano wenzetu? Wote ni wachanga.
Nerea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.
Hapo baba sasa, kama baba imani ni ndogo, hapo ndio uimara wa baba unapoonekana.
Lete nitamlea.
Uimara wa baba unaonekana hapo.
Kabisa.
Ukiona baba umekaa kwenye hilo, umepambania mpaka wamekuwa, wewe ni baba, yani wewe.
Kwa kweli. Kabisa. Kwa hakika. Kwa hakika.
Ukiona hujaanza kufikiria ushetani wa kutoweka, niende nije miaka miwili baadaye. Kuna mmoja alikimbiaga nakumbuka, ilikuwa ni wangapi? Wanne kama sio watatu, Kinondoni hapa, akatoweka.
Okay.
Sasa baadaye Habari tulivyoingia ingia pale akaanza kuonekana yule mama, watu wakaanza kumsaidia, bwana akarudi.
Okay.
Bwana nimerudi. Nikamwambia kumbe shida ilikuwa msaada. Kusaidia hawa watu. Hatari kweli kweli.
Yote kwa yote bana, hongera zao kwa kweli kabisa.
Hongera zao kwa kweli. Sasa bwana, mjadala wa bungeni unaendelea wa bajeti, na jana nimeona maoni ya mbunge wa Viwawa Japhet Hasunga ambaye yeye alikuwa akizungumzia kuhusiana na masuala ya mikopo. Anasema kama kuna mtu yoyote ambaye anasema nchi isikope, huyo mtu haitakii mema hii nchi. Mtu ambaye anakuja anasema msikope, huyo mtu kwa kweli haitakii mema hii nchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapunguza sasa uwezo wa serikali kwenda kukopa kwenye Benki Kuu kutoka 18% inakwenda kuwa 14%. Hii ni hatua nzuri sana ambayo serikali imefanya. Lakini kuna mawazo wengine wanasema kwa nini tusiache kabisa, tusiwe tunakopa, kuwe na masharti. Hiyo haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima serikali inahitaji flexibility. Pale inapoonekana makusanyo hayajakamilika, lazima tujitengenezee mazingira ya kwenda kukopa. Tukikusanya tutalipa, na huo ni utamaduni wa kawaida wa duniani. Huwezi ukasema utaondoa kipengele hiki kiondoke moja kwa moja, haiwezekani. Kwa hiyo lazima kipengele kiendelee kuwepo. Mimi naipongeza serikali hatua iliyofikia. Tumepunguza sasa, tunaenda 14%. Tutaendelea kupunguza taratibu taratibu, lakini hatuwezi, haileti mantiki kwenda kukifuta kipengele hiki moja kwa moja.
Mbunge wa Viwawa Japhet Hasunga ambaye kwa waziri pia. Sema wanaosema tusikope, na hakuna nchi ambayo ikopi cha kupewa.
Hakuna nchi ambayo haikopi kwa kweli. Lakini pia ni muhimu kuweka jitihada katika kujikwamua na ombwe la utegemezi hasa wa mataifa ya kigeni, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa ambazo zimekuwa kitanzi kwa nchi nyingi za bara la Afrika ni mikopo. Mikopo ambayo mimi huwa napenda kuita kausha damu.
Kausha damu.
Kwa sababu ukiangalia takwimu za Umoja wa Mataifa, Afrika, mataifa ya Afrika yanapoteza kila taifa la karibu bilioni 10 kwa kila mwaka zinapotea katika malipo ya mikopo. Malipo ya mikopo. Na ukishazungumzia mikopo kuhusisha marejesho makubwa, maana yake inakuja kuathiri namna ambavyo mnajiimarisha ndani katika habari ya ujenzi na uimarishaji wa huduma za jamii, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo madeni katika mataifa ya Afrika ni moja kati ya kansa zinazoendelea kuharibu mnyororo wa maendeleo katika sekta nyingi. Kwa hiyo ni kweli kwamba duniani kote mataifa yote yanakopa, lakini pia jitihada za kujikwamua, za kupunguza kutegemea mataifa mengine ni lazima zifanyike, hasa hasa kwa bara kama Afrika ambako tuna kila kitu na rasilimali za kila aina Ni kweli kabisa, na ndio maana unaona kwa mfano hata katika bajeti hii ya mwaka 2026/27 kwa 74% serikali inakusudia makusanyo yale yanayotengeneza bajeti nzima kutokana na vyanzo vya ndani, na hiyo yote ni katika ile mikakati ya kujaribu kujikwamua na huu utegemezi ambao huwa anapenda kuita kausha damu.
ambazo zinafanyika, lakini za kupunguza. huo utegemezi.
Ni kweli. Kwa hiyo turudi kwenye hoja ile kwamba ni kweli kila taifa linakopa, lakini ni muhimu sana kuongeza jitihada za kujiepusha na ukopaji, kwa sababu haya mataifa yanayokopesha, tukumbuke, yana masharti yao. There is no free lunch in Europe. Hakuna kitu kinachokuja bure.
Kuna mtu anayekupa tu.
Yaani hakuna mtu atakayekupa tu dunia hii.
Kuna vitu atahitaji pia.
Lazima kuna vitu watahitaji, na hivyo vitu sasa vina mafungamano kiasi gani na maendeleo yako au ustawi wako au heshima yako au hadhi yako kwako wewe mwenyewe na hata mbele yake yeye. Hapo ndipo panapokuja kuleta shida. Sasa katika mazingira ambayo nchi kama za Afrika zimekuwa zikiathiriwa, zimekuwa gatekeepers wanaosafirisha tu rasilimali zao, zinakwenda kuchakatwa na kugeuzwa bidhaa zinazokuja kuuzwa katika mataifa yetu kwa gharama kubwa. Hii katani inayotengeneza nywele, kunradhi, hii katani inayotengeneza nywele ambazo dada na Baadhi ya kaka zetu wanavaa kwa jina la wigi, weave, ni katani inayotoka katika mataifa, baadhi ya mataifa yetu na hata hapa Tanzania, Morogoro, Tanga. Kwa hiyo bidhaa nyingi, malighafi nyingi zimekuwa zikitoka katika mataifa yetu. Kwa hiyo mimi nalia sana na Afrika kwa sababu tumekuwa wahanga wakubwa sana wa mikopo kwa miaka mingi mno.
Bana, tukitoka huko bungeni tuelekee mkoani Kigoma ambapo kumbuka kwenye mataifa sawa, tutazungumza pia hapa na Loisi Joseph ambaye ni mwanahabari wetu yuko pale Dodoma, ambaye amekuwa akifuatilia mijadala hii ya bunge. Anaweza katupa pia yanayotarajiwa kujiri, mijadala ambayo imetikisa jana bungeni na mambo ambayo pia yanaendelea pale tangu bajeti hii somo na wabunge kuanza kuchagiza. Loisi, habari za asubuhi?
Habari za asubuhi nzuri sana, sijajua nyinyi huko studio mnaendeleaje?
Hapa ni salama sana, naamini mpo salama. Karibu na tujuze kile ambacho kinaendelea bungeni. Mijadala ya bajeti inaendelea, tunafahamu nini wabunge wamejikita maeneo gani hasa, nini ambacho pia kinatarajiwa kujiri leo?
Na wabunge wamejikita kwenye maeneo mbalimbali hasa ya kitaifa. Watu walikuwa wanajadili kuhusu mambo mbalimbali, kuhusu sheria za kodi, tozo mbalimbali ambazo walikuwa wanaona hizi ni kikwazo kwa ajili ya utekelezaji aidha kwa kitu fulani ambako kipo ndani ya bajeti kuu, ama wengine pia walikuwa wanatoa mapendekezo kwa maana ya namna ambavyo kuna kitu kiliwekwa kwenye bajeti, wanasema kikitolewa hivi, kikiwekwa hivi, basi kitakuwa na tija. Mijadala ambayo ilitikisa sana, ambayo kwa namna moja kama iliwagusa wabunge wengi kwa pamoja, ni mpango wa serikali wa kujenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Serengeti.
Ndio.
Kama unakumbuka, tangu awali hoja ile inawasilishwa, michango ya wabunge ilikuwa na mivutano, na mpaka jana pia kulikuwa bado pia kuna mivutano. Hoja ya